Kwa niaba ya FeminaHip chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Irish Aid, tunakukaribisha kwa mara nyingine tena katika Fema Radio Show. Mimi naitwa Isa na kama kawaida nipo na mwenzangu hapa.
Yes, mimi naitwa Sekela binti wa nguvu. Karibu sana ujumuike nasi katika nusu saa hii ya nguvu kabisa.
Nikukumbushe tu msikilizaji, huu ni msimu wa 11 unaotoa elimu ya afya ili kupunguza tatizo la vifo vya mama na mtoto, na hiki ni kipindi cha 4. Mada ya leo ni muhimu sana, tunakwenda kuzungumzia mradi wa Nguvu ya Binti unaoendelea katika wilaya za Misungwi na Sengerema mkoani Mwanza.
Yes.
Mradi huu hutekelezwa na FeminaHip kupitia klabu zetu za Fema, na dhamira kuu ni kuwaelimisha wasichana ili kuwapa uwezo wa kujenga na kulinda maisha yao kwa kufanya maamuzi sahihi, ikiwa miongoni mwa mbinu za kupunguza tatizo la vifo vitokanavyo na uzazi.
Na pia mradi huu una lengo la kuhakikisha wasichana hawakatishi masomo yao, au sio?
Sasa.
Kwa ufupi, katika kipindi hiki cha leo utapata kusikia mengi kuhusu mradi wa Nguvu ya Binti, kuanzia maoni ya wananchi, jipange mpaka jembe.
Ndio. Yep.
Tutakwenda kuzungumzia namna mradi ulivyo na unawanufaisha vipi wasichana. Sasa ripota yetu Brenda alikuwa Misungwi na amefanikiwa kusanya maoni ya watu mbalimbali juu ya nini kifanyike kuhakikisha wasichana hawakatishi masomo yao.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Mpenzi msikilizaji, nipo mitaani hapa wilaya ya Misungwi nikikusanya maoni juu ya ufahamu na umri wa vijana kupata taarifa za magonjwa ya maambukizi.
Naitwa Samamba John. Anatakiwa kupata mapema angalau miaka 14, angalau ameanza kujitambua mapema.
Naitwa Clement Bunyika. Kawaida apate akiwa na umri wa miaka 18 kwa sababu ule umri unaruhusu kimsingi kwamba ameshapevuka, amekuwa ni mtu mzima ambaye ana akili timamu, ambaye anaweza akaelimisha hata jamii, hata watu wengine.
Naitwa Baitazari Filipo. Anahitajika kupata umri wa maambukizi ni kuanzia miaka 12, maana yule tayari ameshaanza kutambua vitu vinavyoweza kusababisha maambukizi ya virusi vya ukimwi, mfano vitu vyenye ncha kali, kuchangia nyembe na mambo mengine.
Naitwa Christina Edward Dalama, natokea kijiji cha Kasomeko, kitongoji cha Mabatini. Kuanzia miaka 14 kuendelea, kwa sababu anapofika hatua ya miaka 14 anakuwa ameshatambua kwamba kibaya ni hiki na kizuri ni hiki.
Naitwa Masa Stanislaus. Sielewi sasa. Miaka 18 kwa sababu ameshakuwa mtu mzima.
Naitwa Beli Crispini Mtasakurwa, umri wa miaka 14, kwa sababu ameshajitambua.
William Degatius. Hapana, kwa mtu anajitambua. Kama anajitambua lazima apewe elimu juu ya ugonjwa wa maambukizi.
Naitwa Neema Machaba. Unatakiwa awe na umri wa miaka 18 ndio atakuwa amekuwa mtu mzima.
Hayo ndiyo maoni ya wananchi wa Misungwi na Sengerema kuhusu umri wa mtu kupata taarifa za magonjwa ya maambukizi. Nikiripoti kutoka Misungwi, mimi ni Timothy John wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Kama ulikuwa nasi tangu mwanzoni, basi tayari unajua kipindi kilichopo hewani ni Fema Radio Show, kipindi kizuri kabisa kwetu vijana kwa ajili ya maendeleo yetu na taifa kiujumla. Msimu huu tunapeana maarifa juu ya masuala ya afya, na leo tunajenga maisha yetu na kulinda maisha yetu kupitia mradi wa Nguvu ya Binti unaoendeshwa na FeminaHip.
Mradi huu tayari umenufaisha idadi kubwa sana ya wasichana nchini. Leo tunagusia zaidi ule uliofanyika katika wilaya ya Misungwi na Sengerema mkoani wapi?
Yep. Sengerema, Mwanza.
Mwanza Rock City. Kikubwa tunaomba wasimamizi wa mradi wasisahau kuwasisitiza wanafunzi kusikiliza Fema Radio Show.
Sasa.
Na usisite pia kututumia maoni yako kupitia namba yetu ile ile ya kila siku 0753 003 001 au kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ambako kote huko tunapatikana kwa jina la FeminaHip. Niambie Isa.
Ya, sasa hivi Jipange yupo tayari hapa. Huyu ni binti mmojawapo katika wale mabinti waliopata elimu kupitia mradi wa Nguvu ya Binti. Tuweze tukamsikilize kama alivyohojiwa na ripota wetu Brenda kutokea huko kwa Misungwi.
Nimepata nafasi ya kuhojiana na mhudumu wa kituo cha afya hapa Misungwi juu ya swala la magonjwa ya maambukizi. Karibu na ujitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Halima Bombo, ni muuguzi katika hospitali ya wilaya Misungwi.
Kumekuwa na changamoto nyingi za magonjwa ya kuambukiza yanayohusiana na ngono kwa vijana. Kwa ujumla, hali ipoje katika jamii ya hapa?
Kweli magonjwa ya kuambukiza ni changamoto bado kwa vijana, kwa sababu vijana wengi sexually wako active. Kwa hiyo changamoto ya magonjwa ya ngono kwa vijana ipo kubwa.
Kasi ya vijana kuja kupatiwa huduma dhidi ya magonjwa ya ngono ipoje? Ni kweli vijana hawafiki kutafuta huduma hizo?
Vijana wanafika katika vituo vyetu kutafuta huduma, lakini bado ni changamoto, ni asilimia chache wanaofika.
Kwa sababu unajua vijana wengi wanahitaji usiri, kwa hiyo hawajitokezi. Lakini sisi kama hospitali ya Misungwi tumeweka mikakati jinsi gani tutakavyofanya ili kuweza kuwasaidia hawa vijana. Tumeanzisha kitengo cha huduma rafiki kwa vijana ambacho kipo sehemu separate kabisa, sehemu ambayo ina usiri mkubwa. Kijana anaweza kuaccess huduma pale kwa muda wowote bila ya bugza yoyote.
Je, mazingira ya huduma za afya ni rafiki kiasi cha kuwahamasisha vijana kuja kutafuta huduma za ushauri nasaha?
Kwa sisi tuliligundua hilo mapema, ndio maana tukaboresha miundombinu, tukaweka hicho kitengo cha huduma rafiki kwa vijana ambavyo inatoa huduma hizo za afya ya uzazi kwa vijana, jinsi ya kujizuia na magonjwa ya ngono. Kwa hiyo tumewawekea usiri kidogo. Sasa hivi vijana wanajitokeza kupata huduma. Before walikuwa wanaogopa kidogo, lakini sasa hivi baada ya kuligundua hilo na kuboresha huduma, vijana wanajitokeza kupata huduma. At least kwa mwezi, mwanzo tulikuwa hatuwapati, lakini sasa hivi at least kwa mwezi tunaweza tukapata vijana hata 15 mpaka 20 kwa mwezi.
Tabia hatarishi na mmomonyoko wa maadili unachangia vipi kasi ya magonjwa ya kuambukiza kwa vijana?
Tabia hatarishi na mmomonyoko wa maadili inachangia kwa kiasi kikubwa kuchangia magonjwa ya ngono kwa vijana. Kama kutakuwa na mmomonyoko wa maadili, vijana wakajihusisha katika ngono zembe, hii inachangia vijana kupata magonjwa ya ngono.
Je, vijana wana ufahamu wa kutosha juu ya upatikanaji na matumizi sahihi ya mipira ya kinga, yaani condoms?
Vijana wanafahamu umuhimu wa matumizi ya kondom na upatikanaji wake. Kwa sisi wilaya Misungwi kuna klabu za vijana zimeanzishwa mashuleni. Kuna Fema Club ambayo imeanzishwa Misungwi Day Sekondari na Mirembe Sekondari. Kwa vile vile tuna kitengo cha huduma rafiki kwa vijana ambacho kinafanya kazi siku za kawaida, masaa ya jioni, muda ambao tunajua ni muda rafiki kwa wanafunzi. Vile vile tunatoa huduma siku za Jumamosi, tunawapatia elimu juu ya matumizi ya kondom ili waweze kujikinga na magonjwa ya kuambukiza.
Mipira ya kinga, yaani condoms, hutakiwa kutumika kwa kila anayejihusisha na masuala ya mapenzi. Je, jamii ina mtazamo gani juu ya matumizi ya condoms?
Jamii ina mtizamo tofauti. Kuna baadhi ambao wanaelewa umuhimu wa matumizi ya kondom, bado kuna wale ambao hawaelewi, bado wana mitazamo hasi. Wengine wanaamini labda kondom hazizuii magonjwa ya zinaa. Wengine wanasema wakitumia kondom hawapati ile ladha halisi ya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni hivyo, kuna baadhi ambao wanaamini, wale ambao wameelimika, lakini bado kuna baadhi ya jamii wana mtizamo hasi juu ya matumizi ya kondom.
Tukiangalia upande mwingine, magonjwa ya kuambukiza huathiri pia mtoto aliye tumboni kabla ya kuzaliwa. Je, kuna juhudi gani za kumwepusha mtoto na maambukizi toka kwa mama kwenda kwa mtoto?
Kwa katika swala la kumkinga mtoto ili asipate maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, kwa upande wa magonjwa ya zinaa, sisi kama watoa huduma tunatoa elimu zaidi katika jamii kwa kupitia wahudumu wa afya. Tunawahamasisha wamama wajawazito pindi tu pale atakapojigundua kuwa mjamzito, basi ahudhurie kliniki, na atakapofika kliniki tunafanya vipimo, huwa tunawapima HIV, tunawapima kaswende na magonjwa mengine. Endapo tutamgundua mama ameathirika, basi tunampatia matibabu haraka ili tuweze kumkinga mtoto. Na katika kumkinga mtoto kwa sisi kuna hatua kama tatu. Kuna wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua. Wakati wa ujauzito ni hatua hizo ambazo tunazichukua, tunafanya vipimo, tunampa mama matibabu kama kinga. Na wakati wa kujifungua tunahakikisha mama amejifungulia sehemu safi na salama kiasi kwamba hawezi kumwambukiza mtoto wake. Baada ya kujifungua tunamfundisha mama jinsi ya kumnyonyesha mtoto wake, na huyu mama kama atakuwa ameathirika labda tunampa mtoto dawa ya kinga.
Una ushauri gani kwa vijana juu ya kujikinga na magonjwa ya kuambukiza?
Ushauri wangu kwa vijana na jamii kwa ujumla, kwanza wa jamii itambue kwamba magonjwa ya zinaa yapo, magonjwa ya ngono yapo. Kwa hiyo ni vyema wakawa waaminifu kwa wapenzi wao, vile vile wakajenga tabia ile ya kwenda kuja kituoni kupata ushauri juu jinsi ya kujikinga na magonjwa ya ngono.
Huyo alikuwa mhudumu wa afya kwenye hospitali ya wilaya ya Misungwi. Nikiripoti kutoka hapa wilaya ya Misungwi, mimi ni Timothy John wa Fema Radio Show.
Umetoka kumsikiliza Jipange ambaye ameelezea mambo mengi sana kuhusu mafunzo ya Jenga Maisha na Linda Maisha katika mradi wa Nguvu ya Binti unaoendelea huko mkoani Mwanza.
Sawa sawa.
Umetoka kumsikiliza Jipange ambaye ameeleza mambo mengi sana kuhusu mafunzo ya mradi huu unaoendelea hapa mkoani Mwanza. Ameelezea juu ya mafunzo ya Jenga Maisha na Linda Maisha na pia ameelezea faida nyingi sana za mradi huu.
Sana sana, na kiukweli hakuna sababu ya kutojifunza ikiwa tu umeamua kama kijana kuwa makini na mwenye dhamira ya kuyajenga na kuyalinda maisha yako.
Yeah.
Sasa Bwana Ishi na jirani yake yuko tayari hapa leo, sijui amekuja na nini, lakini wanao muda wao, sasa tuwape nafasi.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Jirani vipi, mbona unahema? Kwema unakotoka huko?
Jirani, nikueleze nini jirani?
Na hizi kelele za nini hizo?
Jirani, nimeshangaa, ninashangaa, nitaendelea kushangaa jirani yangu.
Sasa jirani, unaposhangaa na mimi nakushangaa, utanifanya na mimi nishindwe kuelewa ninachokishangaa. Unashangaa nini?
Nakwambia hivi, Sikuzani amejaza watu serikali za mitaa. Binti yule Sikuzani amejaza watu.
Nini tena kulikoni?
Mtaa umefungwa. Sikuzani sikaenda kumshitaki yule nani, yule mfanyabiashara yule mwenye nani, mwenye duka na gari kigari kidogo kidogo.
Huyu mwenye kiai chekundu, mlezi wa wana. Kafanya kosa gani tena mpaka amshtaki?
Ehe. Huyo huyo. Si amemtongoza, kamtongoza Sikuzani. Kwani hilo linatosha? Kamuhonga simu, kamuhonga mipesa, saa ya mkononi, sizungumzii misosi na misapta sapta. Unaambiwa mfanya biashara alikuwa anampa Sikuzani.
Sasa wewe jirani, kinachokushangaza hapo kitu gani?
Sasa mimi kama ningekuwa mimi, si ndio ameshatoka sana, nataka nini naye Sikuzani? Maana ndio ametoka, unataka nini zaidi? Mtu umepewa vitu vyote namna hiyo kweli?
Jirani, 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 kila kitu kina gharama yake. Wewe unafikiri huyo kamuonga huyo Sikuzani, kampa simu, kampa hela, unafikiri vyote vinaenda bure bure? Vina gharama yake. Katika hiyo kuna ngono zembe zipo zinaweza kufanyika hapo, mimba zisizotarajiwa, maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mimi nafikiri alichokifanya Sikuzani kafanya jambo la maana.
Lakini si wangemalizana tu.
Wamalizane vipi? Wamalizane vipi? Na mabinti kama hao ni wachache sana wenye ujasiri kama huu, ni wachache sana. Yule binti anasoma sekondari ya Misungwi. Mabinti wa ile sekondari wote wana akili kama zinafanana.
Hivyo eh?
Mabinti wa ile shule kwanza wanajiamini, wanajitambua. Wao wanafikiri binti wa kawaida angeweza kufanya huu uthubutu anaofanya.
Eti eh?
Wanajitambua. Kuna na mafunzo fulani wanapewa haya, sijui ya nini.
Mafunzo gani?
Nguvu binti sijui nguvu ya binti sijui binti nguvu. Hayo mafunzo ya nguvu nguvu ndo wanayapata pale. Wote wanajitambua.
Basi wamefanikiwa aisee. Basi mimi nadhani shule zote zingepata mafunzo na namna hiyo kwa kweli jirani. Kweli jirani, eh?
Na yani watu kama hao wote ingekuwa kamata kamata wote beba beba sukuma ndani ili waachane na hizi tabia za kijingajinga.
Ila kweli jirani, eh? Maana hata hizi mimba za utotoni hizi zingekuwa hazipo tena.
Zingetoka wapi?
Fema Radio Show. Sauti yako.
Karibu tena ndani ya Fema Radio Show. Mambo ni mengi sana Sekela.
Tunaendelea kusisitiza ubaki na sisi na kufuatilia kipindi hiki cha Kijanja, au sio?
Sawa sawa.
Wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu.
Ni kweli kabisa.
Sasa unajua nini? Tusikuchoshe msikilizaji. Msikilize mtaalamu ambaye ni mkufunzi wa mradi wa Nguvu ya Binti. Pata taarifa na maarifa, sisi tutarejea kama kawaida.
Asante studio, nipo tayari kabisa kuzungumza na mtaalamu wa masuala ya afya hapa wilaya ya Misungwi. Karibu.
Asante sana, nashukuru. Kwa majina anaitwa Dr. Marcelina Anthony Kiemi, ni mratibu wa kudhibiti ukimwi wilaya ya Misungwi.
Mwanza ni moja ya mikoa yenye kiwango kikubwa cha magonjwa ya maambukizi yahusianayo na ngono. Zipi ni sababu kuu zinazochangia kasi ya maambukizi?
Wilaya ya Misungwi ni wilaya ambayo iko katika mkoa wa Mwanza, na mkoa kama mkoa ni jiji, una idadi kubwa ya watu ambao wanapelekea kusababisha mwingiliano wa watu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kwamba wilaya hii iko katika moja ya sehemu ya ziwa ya kanda, na mwingiliano ni mkubwa kwa maana ya kazi mbalimbali zinazofanyika kama uvuvi, watu wanatoka sehemu mbalimbali. Pia ni kitovu cha biashara kwa maana kwamba watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wanakuwa na mwingiliano mkubwa, hivyo kupelekea sababu kubwa ya kupata idadi ya maambukizi ya magonjwa ya ngono.
Kitaalam, je, katika umri gani vijana wanatakiwa kupata taarifa juu ya magonjwa ya kuambukizwa?
Vijana ambao wanatakiwa kupata elimu au taarifa kuhusu maambukizi ya magonjwa ya ngono ni kuanzia umri wa miaka 9, kwa sababu ni umri ambao sasa kijana anaweza akajitambua na anaweza akaambiwa kitu akaelewa. Kwa hiyo kuanzia hapo na kuendelea ni umri halisi ambao mtu anaweza kaelewa anachoambiwa na ufahamu wake halisi umeshaanza kuelewa vitu ambavyo anafundishwa.
Ni kwa kiasi gani vijana wa wilaya ya Misungwi wamehamasika kutafuta taarifa na huduma za kinga na matibabu kwa magonjwa ya kuambukiza?
Naweza kusema vijana katika wilaya ya Misungwi wamehamasika kwa maana kwamba tunaweza kuwashuhudia wanapofika kwenye matibabu wakiwa wanaumwa magonjwa mengine, lakini pia unakuta anaulizia, labda anaomba kondom kama zinapatikana, na kondom tunajua kabisa ni njia ya kuzuia magonjwa ya ngono. Kwa hiyo tunaona kabisa vijana wamehamasika, na wengine pia wanathubutu kuuliza kwamba naumwa hivi au napata shida kwenye sehemu za siri, hiki ni kitu gani? Kwa hiyo tunajua moja kwa moja kwamba wanajitambua kwa njia ya kuona na kuona tofauti katika sehemu zao za siri, na pia kujua kwamba hii sio kawaida na inawezekana kweli kabisa ikawa ni dalili kubwa ya ugonjwa wa ngono. Kwa hiyo tunawaona kwa kupitia vituo vyetu vya kazi wakija wakiuliza kwamba labda uwepo wa kondomu na kuuliza mambo tofauti tofauti kuhusiana na ule ugonjwa ambao umewaleta katika hospitali au katika huduma ya afya.
Wahudumu wa afya wanaandaliwa vipi kwa mafunzo ya kitaalamu ili kutoa huduma rafiki kwa vijana, yaani usiri, unyanyapaa, maadili ya kutunza usiri, kutokutoa hukumu?
Watoa huduma kwanza wanapokuwa mashuleni wakiwa wanafundishwa, kuna namna ambao wanafundishwa kutunza usiri kwa kuzingatia maadili ya kazi. Kwa hiyo hiyo inapatikana shuleni, na hata katika ngazi ya tuseme ngazi ya halmashauri au ya wilaya, ni lazima wazingatie mipaka ya matibabu ya utoaji wa huduma, kwamba kuna kamati mbalimbali za maadili ambao kama wangekiuka usimamizi unapatikana au huduma inatatulika. Kwa mfano, kuna ofisi ya mganga mkuu wilaya, kuna ofisi ya mganga mfawidhi na kuna ofisi ya matroni ambapo maadili yasipozingatiwa na usiri, ofisi hizo zinahusika moja kwa moja katika kutatua tatizo. Pia wanapata semina endelevu wakiwa kazini ambapo wanafundishwa namna ya kuhudumia vijana ambao wana magonjwa haya na namna ya kutunza usiri. Kwa hiyo semina mbalimbali wanazopata endelevu pamoja na mafunzo wakiwa wanasoma, pamoja na ofisi hizi tatu ambazo nimezitaja, zote kwa pamoja zinasaidiana katika kutunza usiri na maadili.
Taaluma ya utoaji huduma za afya unapaswa kuwa wa kiwango kikubwa cha maadili katika kazi zao ikiwemo utunzaji usiri. Kama mamlaka, mnahakiki vipi suala hili linasimamiwa ipasavyo?
Asante sana. Kama nilivyosema awali, kama mamlaka kuna ofisi tatu ambazo ni ofisi ya mganga mkuu, ofisi ya mganga mfawidhi pamoja na ofisi ya muuguzi mfawidhi, ambapo kwa kweli hawa wanaangalia zaidi kwamba na kuhakikisha kwamba usiri na maadili ya wagonjwa yanatunzwa, na pindi itakapogundulika kwamba mtumishi ameshindwa kuficha usiri au kutoa maadili ambayo hayafai au kukiuka maadili ya kazi yake, ofisi hizi tatu zinashirikiana katika kuzuia tabia kama hizo kuendelea.
Ni jukumu la nani kuhakikisha au kusimamia matumizi sahihi ya kinga katika mahusiano ili kuzuia maambukizi ya magonjwa ya ngono kwa vijana na jamii kwa ujumla, na ni nani abebe lawama?
Jukumu ni la mtu mwenyewe, mgonjwa mwenyewe, tuseme ni jukumu la mgonjwa mwenyewe kuhakikisha kwamba anajitunza yeye mwenyewe kama yeye, na anahakikisha kwamba anafuata hata maelezo anapopewa katika kituo alichofanyiwa huduma. Vile vile hata mtu wa huduma hapaswi, pia anapaswa kutunza yale ambayo amemwambia muhusika. Na uongozi tuseme kwa ujumla, na hata jamii inapaswa kupata elimu na kufundishwa na kuzingatia hayo yote ambayo anapaswa yajue yeye kama yeye.
Tunafahamu juhudi kubwa za serikali kuzuia na kupunguza maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto wakati wa ujauzito. Je, ni mbinu gani mnachukua kupunguza maambukizi baada ya mtoto kuzaliwa?
Kwanza kabisa kuna kwa mfano kwa maambukizi ya haya magonjwa ya mama na mtoto kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa mfano tukichukulia ugonjwa wa HIV, tunataka mama awe na ufuasi mzuri, mama awe na ufuasi mzuri wa zile dawa ili aweze kupunguza kasi ya virusi.
ambavyo vitasaidia kujifungua mtoto ambaye aidha ana maambukizi au hana. Na baada ya mtoto kujifungua, kwa mfano kama ni mama ambaye ana virusi vya ukimwi, tutamwanzishia mtoto wake dawa ndani ya masaa 48 baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo atapewa dawa mpaka miezi 6, alafu wakati huo huo tutakuwa tunaendelea na vipimo vya mtoto yule kuangalia mpaka miezi 18 anapokuwa anaweza akapimwa. Sasa zile antibodies za mama zinakuwa zimeshaisha. Kwa hiyo hapo ndo tutajua kwamba mtoto amesalimika, hana virusi au ameweza kuwa na virusi. Na vile vile kwa magonjwa mengine ya ngono, mtoto anapozaliwa huwa anapewa dawa moja kwa moja baada ya kujifungua. Kwa mfano kaswende, atakapozaliwa tuna ile dalili, anapewa huduma moja kwa moja anapozaliwa.
Ofisi yako imefanya mikakati gani katika kuhakikisha kasi ya maambukizi ya magonjwa ya kuambukiza dhidi ya vijana inapungua?
Ofisi kama ofisi inahakikisha kwamba kuwepo kwa elimu kila siku. Ofisi ina wahudumu ambao wameandaliwa kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali kila siku asubuhi. Kwa mfano kabla hawajaanza kuhudumiwa matibabu, wanapewa elimu mbalimbali ikiwepo na elimu ya magonjwa ya kuambukiza au magonjwa ya ngono. Kwa hiyo elimu inatolewa na wakati mwingine vipeperushi vinatolewa, watu wanajua nini dalili na nini dalili zile pamoja na vitu vyote ambavyo vinaonyesha kwamba sasa huu ni ugonjwa wa ngono.
Baada ya majadiliano yote hapo juu kuhusiana na kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi wilayani Misungwi, nini ushauri wako kwa vijana, watoa huduma za afya na jamii kwa ujumla?
Ushauri kwa vijana ni kwamba vijana wanatakiwa wajitokeze kwa wingi katika kufahamu au kufika maeneo ya vituo vya afya ili elimu hii ya magonjwa haya ngono iweze kuwafikia. Vile vile pia elimu kwa ajili ya kuanza, tuseme ile elimu ya kutoanza ngono mapema itolewe na izingatiwe. Vile vile kuwahamasisha vijana wapate kutumia kinga, kwa mfano kondomu, na kuacha ngono nzembe ili wasije wakaingia katika kupata magonjwa ya ngono. Jamii ni watu, kwa hiyo vile vile watu wanapaswa wazingatie yale wanaoelekezwa ili mwisho wa siku kwa kutokana na jamii ambayo ni watu wote waweze kujua kwamba magonjwa ya ngono yapo na yanaleta madhara makubwa katika jamii kwa ujumla.
Huyo ni mtaalamu wa masuala ya afya kama jembe wa kipindi chetu cha leo. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Misungwi, mimi ni Teresa Gershon wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Jembe ameeleza mengi sana juu ya mradi wa Nguvu ya Binti na mafunzo ya Linda Maisha Yako, Jenga Maisha Yako ambayo mradi huo unayatoa.
Yes.
Tunaamini umepata uelewa mkubwa sana juu ya mradi huu ukiwa ni miongoni mwa shughuli za FeminaHip katika kuhakikisha vijana wanakuwa salama na kutimiza malengo yao. Au unasemaje Sekela?
Yes.
Yes, sasa kabla hatujasonga mbele, acha tupate burudani safi kabisa ya muziki, alafu tunaendelea.
Yes, burudika na hii ya Ruby anakuambia Ntade.
Burudani ni sehemu muhimu sana katika harakati za kujifunza, ndio maana ndani ya Fema Radio Show huwa hatuachi kukupatia burudani msikilizaji wetu.
Ni kweli kabisa. Na sasa ni muda wa kumpa zawadi mshindi wetu ambaye alijibu vizuri swali la wiki iliyopita.
Okay, sasa tuliuliza hivi, nini kifanyike ili kila kijana apate huduma rafiki kulingana na jinsia yake katika vituo vya afya? Kwa hiyo watu walijitahidi kujibu, japokuwa hatukupokea majibu mengi sana, lakini miongoni mwa tuliowapokea ni haya hapa. Kuna huyu anaitwa Paul Michese kutoka Nganza. Kwanza kabisa anasema elimu itolewe kwa wazazi ili wasione haya kuongea kuhusu afya ya uzazi mara kwa mara na mara tu wanapofika katika umri wa kubarehe miaka 10 mpaka 16. Pili, vianzishwe vipindi maalum katika shule za msingi na sekondari japo hata kimoja kwa wiki kwa ajili ya kutoa elimu kwa afya ya uzazi kwa wanafunzi wa jinsia zote, hasa kuzingatia wakufunzi wa vipindi hivyo wawe tofauti na walimu wao wa kawaida, na maanisha wawe madaktari au manesi, ili kuwapa wanafunzi uhuru wa kujieleza. Na huyu anaitwa Michael Kigwinya, yuko Sengerema, anasema kitu cha kwanza atoe elimu dhidi ya rushwa kwa watumishi, na kingine serikali iongeze wataalam wa kutosha kwenye vituo vya afya na kusambaza dawa za kutosha kwa kila kituo cha afya. Huyu anasema lazima vijana wawe vipaumbele katika jamii, kuwa karibu na watoa huduma. Anaitwa Danstan Esau kutoka Kagera, Bukoba. Huyu anaitwa Madibu kutoka Kitangiri, anasema kwanza lazima kijana ahudhurie mihadhara ya afya ili ajue wajibu wake katika kujali afya yake. Pili, lazima kijana atoe elimu katika kuhamasisha vijana wenzake juu ya kulinda na kujali afya. Anasema pia katika kucheki afya mara kwa mara, hasa kila baada ya miezi mitatu, kijana lazima awe mzalendo wa nchi yake katika kukemea rushwa na kutoa taarifa katika taasisi husika, yani TAKUKURU, juu ya kuzuia rushwa katika upewaji wa huduma za hospitali, kwa sababu kupewa ushauri wa kiafya na daktari ni haki ya kila mwananchi. Kwa hiyo ukilinganisha na hawa wengine wote, huyu anaonekana amejibu vizuri zaidi. Kwa tunamtangaza Bwana Madibu kutoka Kitangiri kuwa mshindi wa wiki hii, na tutawasiliana naye ili mradi tuweze kumpatia zawadi yake kama ilivyo kawaida. Nafasi kwa washindi zaidi zipo wazi kabisa. Sasa wiki ijayo unaweza wewe kuwa ndio mshindi, au sio bwana? Sasa cha kufanya ili uweze kuibuka mshindi, utajibu swali ambalo Sekela atakupatia hapa.
Yeah.
Kikubwa tu ni kuelekeze namna ambavyo unaweza ukajibu ni kwa kuandika ujumbe mfupi wa maandishi na kutuma kwenda namba 0753003001. Ila hakikisha unaanza neno radio kisha unaacha nafasi, alafu ndo unaandika hayo majibu yako na kutumia kupitia namba hiyo. Narudia, namba ni 0753003001. Au sio?
Yes, na swali la wiki hii sasa linauliza, kwa uelewa wako ni kitu gani husababisha wasichana kusitisha masomo yao?
Rudia.
Swali la wiki hii linauliza kwamba kwa uelewa wako ni kitu gani husababisha wasichana kusitisha masomo yao?
Yes, swali ndo hilo sasa lijibu, alafu wiki ijayo tukikutana tutamtangaza mshindi. Sasa mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada kwa siku hii ya leo. Tukutane tena wiki ijayo kama tulivyokuambia. Kikubwa tu tukupatie shukrani wewe, pia shukrani kwa ripota wetu ambao ni wanafunzi waliopo katika klabu zetu za Fema katika shule mbalimbali, na shukrani za kipekee pia ziende kwa mtayarishaji wetu Majuka Ololkeri. Kumbuka tu kuwa vipindi hivi vinaletwa kwako na FeminaHip kwa udhamini wa Irish Aid. Jina langu ni Isa.
Yes, na mimi ni Sekela binti yule yule wa nguvu.
Yes.
Usikose wiki ijayo.
Kwa heri.